Okay, na imani mnanisikia, kwa jina naitwa Pandakilima. Karibuni kwenye darasa la uchoraji, na siku ya leo ni tunaanza rasmi darasa letu la uchoraji. Sema tutakuwa nafundisha jinsi ya kuchora vitu mbalimbali, na tutakuwa tunashare vitu mbalimbali. Kama una maoni, una nini, basi utakuwa unachangia, unaniambia kwenye comment hapo, na kuwa nafanya, kwa sababu kuna maswali, kuna vitu kama hivyo. Seme kwa kwanza darasa letu la uchoraji, nataka niguse vitu muhimu vya kwanza, amini, ili kila mtu awe anajua kuchora. Kitu cha muhimu ni kujua shape. Kuna kitu kinaitwa line na shape. Line ni mstari na shape ni umbo. Ila cha msingi ni ukijua umbo la kitu unachoenda kuchora ni jambo la msingi sana. Ukijua umbo, ambao wenzetu Kiingereza wanasema shape. Ukijua umbo ni jambo, ni inakuletea urahisi kwenye kuchora hicho kitu. Ukijua umbo. Na kwa kujua umbo la kitu itakusaidia, na yangu nizime data hapa. Itakusaidia wewe kujua kuchora. Kwa mfano, ninaweza nikasema nataka kuchora chungwa. Sema nikachora chungwa, na wote tunafahamu chungwa lina umbo la duara. Chungwa lina umbo la duara. Sema kwa kuchora tu duara kama hili, tunaweza kusema oh, basi hili linaweza kawa chungwa. Sema inakuwa namalizia na kikonyo tu hivi, kwa namalizia na kile kitobo, basi tunasema hili linaweza kawa chungwa. Hivyo ndivyo amini urahisi wa kuchora unavokuwa. Sema kwa kwanza leo nataka tuanze na shape. Na shape na nina reference hapa, nataka mzione. Nataka tuzitumie hizi ili tuchore. Kwa kwanza tuanze na hii reference. Nataka tuchore hichi kikombe. Nataka wote tuchore kikombe. Hakikisha unatumia shape. Ukiangalia kikombe kina umbo la mstatili ulionyooka. Kwa sababu katika masomo yetu tumesoma hesabu, na kule kwenye hesabu tumesoma shape. Kuna aina kuu amini za shape, ambayo ya kwanza tunasema ni mstatili, ambao ni rectangle. Tunakuja square, japokuwa sio perfect sana, square, alafu tunakuja triangle, alafu tunakuja circle. Kuna aina kuu nne za shape ambazo hizo shape wazungu wanasema ni mathematically calculated, ambazo ndio shape ambazo zinaweza ukazitafutia angle zake kihesabu. Ila shape ya tano, hii inaitwa, hizi kwa jina jingine zinaitwa regular shape. Ila shape ya tano na ya mwisho inaitwa irregular shape. Hizi irregular shape zipo nyingi sana duniani, zipo za aina nyingi. Hizi ni irregular shape, zipo za aina nyingi. Seme amini ni wewe tu kujua hizi ni shape, zipo za aina nyingi. Seme kwa kujua hizi shape kwamba kuna shape hii na amini kuna shape hii, hii, hii na hii, seme inakusaidia wewe kuja kujua je, kitu changu nachoenda kuchora, je, kipo kwenye shape hii, kwenye shape hii, au kipo kwenye shape hii, au kipo kwenye shape hii. Seme kwa kujua tu shape itakusaidia wewe kuchora kitu kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Tuanze kuchora. Nataka tuchore hichi kikombe. Nimekiangalia kikombe changu, nimegundua kikombe changu kina umbo la mstatili. Sema kina shape kama hii. Kina umbo la mstatili. Sema kisha unapoanza kuchora chochote kile, unaanza na umbo la mstatili kama hivi. Utakuwa na umbo la mstatili kama hilo. Baadaye utakata katikati kwenye umbo lako la mstatili, katikati ya, unaweza kutumia rafu. Mbona mimi michoro yangu ipo loose kidogo, natumia rafu. Seme inakuwa nzuri zaidi. Unakata katikati ili kupata urefu sawa huku na huku na urefu sawa huku na huku.
Iwe ameniwalingana. Baada ya kuangalia hili umbo lako, tutagundua kikombe chetu kidogo hakijanyoka, yani kikombe hakipo amini, hakina saizi moja juu mpaka chini, huku chini kina saizi ndogo kidogo. Seme tutagundua maeneo haya kwenye kikombe ndio umbo linapobadilika, ila huku maeneo yapo sawa, ila kuanzia hapa kushuka mpaka hapa maeneo hayapo sawa, yameingiliana kidogo. Sema na sisi tutakuja maeneo kama haya, itaeka mstari kuonesha kwamba hapa umbo linabadilika. Sema kama umbo linabadilika, chochote ninachochora upande huu lazima nichore na upande huu. Ndio maana ya huu mstari, ndio maana ya huu mstari. Seme basi huku nitaingia ndani kidogo na huku na kisha nitaingia ndani kidogo. Kuchora ni rahisi sana ukijua shape ya kitu. Baadaye nitakuja kugundua kwamba maeneo haya ndipo mkono ulipoanzia, mkono wa kikombe, na umekuja kuishia maeneo yale yale ambapo una kikombe kinapokunjia. Sema maeneo haya nitaweka mstari wangu kuonesha ndipo mkono wa kikombe ulipo. Sema mkono wa kikombe unaanzia chini kidogo. Hakikisha unachora shape, usianze kuchora amini cave, sijui mstari, amini umbo no, mkunjo. Wewe anza na shape. Sema nachora shape hapa kwamba huu utakuwa mkono umeanzia hivi, umekuja hivi kidogo, ukaja hivi, baadaye ikashuka kabisa hivi. Unaona? Nimeanza na shape hapo. Japokuwa hii inakuwa ni kubwa sana, sema inakuwa tunakuja hivi hapa, tunaweza tukaenda hivi kidogo hapa hivi. Sema ya hivi, tutakuwa na hivi. Sema hizi shape hizo, hizi zote ni shape, tukizifunga funga hizi zote tunapata shape. Sema tumepata, ukiangalia vizuri tunapata kikombe shape, shape. Tunapata shape yetu ya kikombe kama hii hapa. Umeona? Kama hii. Hebu tuangalie nani, tuangalie reference nyingine, tuangalie reference nyingine, tuangalie reference nyingine. Tuchukue kikombe hichi, tuchukue kikombe hichi hapa. Kama nilivyowaambia, hakikisha unaanza na shape. Sema kama tunaanza na shape, hakikisha tunaangalia okay kwamba hichi kikombe yeah, nikiweka hapa itapendeza zaidi. Hichi kikombe kina umbo na lenyewe la mstatili ulionyooka kutokea juu. Sema nitautafuta huo mstatili kwanza, ila mstatili wake kidogo ni mrefu. Nitautafuta huo mstatili, alafu nikishautafuta huo mstatili nitaukata kati kati kuonesha na mstari unaweza usiwe straight na hutaki kutumia rula kwa sababu ni mchoraji. Hii loose line inakuwa nzuri zaidi. Samahani. Sema baada ya kukata katikati utaanza kutafuta mkunjo. Kila kwenye mkunjo kwenye chupa yako, amini kwenye hiki kikombe chako, hiki ndio kikombe chetu hichi, kimeanzia hapa mpaka hapa. Tukiangalia hapa kuna mkunjo wa hichi mfuniko umeishia hapa. Sema na sisi tutakuja hapa tutaweka maeneo haya kwamba huu ndio mfuniko umeishia hapa. Tutakuja hii alama ya brown imeanzia hapa imekuja kuishia hapa. Sema na sisi kwetu kwenye mchoro mkubwa tutaanzia hapa, utakuja kuishia juu juu hapa. Ya umeanzia hapa, umeanzia juu juu hapa. Ila ukicheki kikombe chetu hakina umbo sawa, hakijakaa mstatili sawa hivi, hapana. Kikombe chetu kimekaa mstatili ila ni wa hivi, ni kama diagonal kwamba huku chini kimeingia, urefu wa hapa na wa hapa ni tofauti. Sema na sisi huku nimekuambia chochote unachochora huku na huku lazima ukichore, ndio maana ya huu mstari wa katikati. Sema kwa hapa tuna mistari miwili. Sema kwa hapa tukiangalia mfuniko wetu kwa juu umepinda kidogo hivi. Sema nitaupindisha huku, nitaupindisha na huku. Ukija kwa hapa kikombe chetu mfuniko umetoka nje kidogo hivi, Sema amini, nitautoa nje kidogo na huku nitautoa nje kidogo. Aha, baada ya hivyo kikombe chetu kimeingia kuanzia tu hapa juu, kimeingia ndani kidogo maeneo haya. Sema na wewe pia utachora huku, utachora na huku. Hakikisha kinakuwa sawia. Ya ukichora hivyo unakuja kupata ya kitu kama hicho. Sema tunapata kikombe, ila kikombe chetu upande wa kulia wa kikombe kidogo kwenye mfuniko, mfuniko umenyuka juu kidogo hivi. Sema na sisi hapa ina maana mfuniko umenyuka juu kidogo. Sema inakuwa hivi. Hivi. Sema hapa tunakuwa tuna shape, na hii ndio brown paper. Hii inakuwa brown paper. Karatasi letu hili la brown inakuwa hapa limejaa. Sema hiyo inakuwa shape ya hichi kikombe. Kutokea hapa unapata shape ya hichi kikombe. Sema inakuwa rahisi tu kujua shape. Hii ndio hatua ya kwanza. Chora shape yako. Hatua ya pili, shape igawanye katikati. Hii hatua ya pili. Hatua ya tatu, shape iliyogawanywa katikati, anza kuweka alama kwenye kila mkunjo wa shape yako. Ngoja tuangalie mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho. Mfano huu wa mwisho nitatumia kikombe hichi. Mfano huu wa mwisho nitatumia kikombe hichi hapa. Hichi ni kikombe, kiangalia vizuri, kina umbo la mstatili ila sio mrefu. Sema ni mstatili ambao unakaribia kwenye mraba. Sema nitaweka mstatili wangu huu mfupi tu. Hatua yetu ya kwanza hiyo, hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili nitakata kati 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 kwa kupima tu kwa macho, sio kwa kupima kwa rula. Hatua ya pili. Hatua ya tatu ni kuanza kuangalia mkunjo uko wapi. Ukiangalia kikombe chetu hatuna mikunjo mingi zaidi ya huku chini. In fact, I mean, hii mikunjo hizi ni nakshi, wala haina haja ya kudili nazo sasa hivi. Seme utaweka tu mkunjo kwa chini, kwa sababu huku chini tunaona kimeingia kidogo, na nitaweka alama yangu sehemu ambayo mkono wake unatokeza, na nitaweka alama yangu ambayo mkono wake unaingia. Sehemu mwisho wa siku nitatoa shape yangu hivi, mkono ambapo unatokeza, wote tunauona mkono ulivyo. Sema hapa kuna shape, hapa kuna shape, hapa kuna shape, hapa kuna shape, hapa kuna shape. Sema kikombe kinakuwa hivi hivi, na huku kimeingia chini kidogo, kimeingia ndani kidogo upande huu na huu kimeingia ndani kidogo. Sema ndivyo kikombe chetu kilivyo. Tuseme shape zote hizi zinatusaidia kujua, zinakusaidia wewe kuchora na kujua jinsi gani ya kuchora. Sema ukiangalia shape hii ya kikombe, tukija tukaja kwenye shape hii tena, shape nyingine ya kikombe, tukija tukapata shape hii nyingine tena, ni shape nyingine ya kikombe ambayo tumeisoma. Sema shape zote hizi zinakusaidia kujua kwamba kila kitu ili uchore ni shape. Kila kitu ili uchore inahitajika ujue shape, umbo, shape. Ukifanya mazoezi yako na kila kitu unachokichora, tafuta kwanza shape. Usipopata shape, mchoro utakuwa vigumu sana. Ukiwa na maoni, ukiwa na maswali, andika hapo chini kwenye komenti au wasiliana na mimi. Ni mimi mwalimu wako Pandakilima. Tukutane tena kwa video zijazo.